Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunanyambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asubuhi hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba wananchi wa nchi hiyo wamepiga kura kumchagua rais mpya. Raia nchini Irani wameanza siku ya jana kupiga kura kumchagua rais mpya kufuatia kifo cha Ibrahim Raisi kwenye ajali ya helikopta. Wagombea wanne ambao wote ni watiifu kwa kiongozi wa juu zaidi nchini humo wanakabiliana vikali kwenye uchaguzi huo. Kituo cha televisheni cha umma kimeonyesha msululu wa watu waliojipanga kwenye vituo vya kupigia kura kwenye miji kadhaa nchini Irani ambako raia karibia milioni 61 wanastahili kupiga kura hadi majira ya saa 12 za jioni ambako vituo vilifunguliwa rasmi, ingawa mara nyingi huwa vinachelewa kufunguliwa hadi majira ya usiku. Uchaguzi huu unafanyika katikati ya ongezeko la mivutano ya kikanda inayotokana na vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi ambao ni washirika wa Irani huko katika ukanda wa Gaza na wanamgambo wa Hezbollah pamoja na Lebanoni, lakini pia ongezeko la shinikizo la magharibi dhidi ya Irani kuhusiana na namna inavyoimarisha mipango yake ya nyuklia tena kwa kasi kubwa. Ingawa uchaguzi huo hautarajiwi kuleta mabadiliko makubwa kuelekea katika sera za jamhuri hiyo ya Kiislamu, lakini matokeo yake huenda yakawa na athari katika mchakato wa kumpata mrithi wa kiongozi wa juu kabisa wa Irani Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85 na aliyekaa madarakani tangu mwaka 1989. Baada ya kupiga kura yake hii siku ya jana, alizungumza na waandishi wa habari na kuendelea kuwatolea wito watu kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha wanamchagua kiongozi atakayeongoza kukabiliana na mgogoro unaochochewa na umma na kutoridhishwa na hali ya kiuchumi pamoja na ukandamizwaji wa uhuru wa kisiasa pamoja na kijamii. Siku ya uchaguzi ni wakati wa furaha na msisimko mkubwa kwetu sisi wa Irani, haswa wakati wa uchaguzi wa urais, wakati kura ya watu itakapoamua rais wetu wa miaka ijayo. Idadi ya wapiga kura imekuwa ikipungua katika kipindi cha miaka 4, katika wakati ambapo idadi kubwa ya vijana imeonyesha kukerwa na uchoshwaji wa misimamo mikali ya kijamii. Kwa kuwa kura hizo zinahesabiwa kwa mkono, matokeo yanatarajiwa kuanza kutolewa siku 2 zijazo kabla ya matokeo rasmi ya mwisho kutangazwa. Kama hakutakuwa na mgombea atakayeshindwa kwa angalau asilimia 50 jumlisha 1, taifa hilo litalazimika kufanya duru ya pili kati ya wagombea wawili waliopata kura nyingi siku ya jana Ijumaa kwanza baada ya matokeo ya kwanza kutangazwa. Wagombea watatu wenye misimamo mikali na mmoja ambaye ni maarufu sana na mwenye misimamo ya wastani anayeungwa mkono na kikundi cha mageuzi ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa kikitengwa nchini humo katika miaka ya hivi karibuni. Wakosoaji wa utawala wa kidini nchini Irani wanasema kushuka kwa idadi ya wapiga kura kwenye uchaguzi wa miaka ya hivi karibuni kumeonyesha kutokubalika na mifumo hiyo. Anasema ni asilimia 48 tu ya wapiga kura walioshiriki kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2021 uliomuingiza madarakani Ibrahim Raisi, na hata waliopiga kura kwenye uchaguzi wa bunge uliofanyika miezi mitatu walikuwa ni wachache kiasi ambacho hakijawahi kushuhudiwa cha asilimia 41 tu. Rais ajaye hatarajiwi kuja na sera yoyote nzito itakayoleta mabadiliko kwenye mpango wa nyuklia wa Irani ama kuhusu msaada katika makundi ya wanamgambo kote kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa kuwa masuala mazito ya kitaifa yako chini ya Khamenei mwenyewe. Ingawa rais anaongoza serikali, bado ana uwezo wa kuwashawishi, anakuambia utekelezwaji wa sera za nje na za ndani.
Mpenzi mtazamaji, hayo yanaendelea kule nchini Irani, na moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, na pale Urusi ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imedai kuteka kijiji cha Rozivka katika mkoa wa Donetsk wa Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai siku ya jana kukiteka kijiji cha Rozivka katika jimbo la Ukraini la Donetsk mashariki mwa nchi hiyo, ambapo wanajeshi wake wanasonga mbele dhidi ya wanajeshi wa Kiev. Wizara hiyo imesema katika taarifa kwamba wanajeshi wake wamekikomboa kijiji hicho katika mji uliopo takriban kilomita 20 kaskazini mashariki mwa mji huo ambao Urusi iliuteka mwaka jana. Urusi imethibitisha nchi za magharibi siku ya Ijumaa kwa makabiliano ya moja kwa moja kwa sababu ya kuongezeka kwa ndege za kijeshi za Marekani zisizo na rubani katika Bahari Nyeusi karibu na pwani ya Ukraine siku chache tu baada ya vitisho vya kwanza kulenga Washington kufuatia shambulio katika Crimea. Moscow inaona kuwa msaada uliotolewa na Kiev katika suala la silaha, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi pamoja na utambuzi wa malengo kwenye eneo la Urusi umefanya Marekani pamoja na washirika wake kuwa washiriki katika mzozo wa Ukraini ambao Crimea imezidisha mnamo mwezi Februari mwaka wa 2022 kwa kuzindua vikosi vyake kumshambulia jirani yake huyo. Ndege zisizo na rubani za Marekani katika Bahari Nyeusi zimeongezeka na zimeongeza uwezo wa matukio katika anga na ndege za kikosi za wanaanga za Urusi, hali ambazo zimeongeza hatari ya mzozo wa moja kwa moja kati ya muungano pamoja na shirikisho la Urusi, imesema Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika taarifa kwa vyombo vya habari. Wanasema nchi za NATO zitawajibika, imeonya, ikiongeza kwamba waziri wa ulinzi Andriy Bilous alikuwa ameamuru makao makuu ya jeshi kuchukua hatua za kujibu haraka uchochezi huo kwa sababu kulingana na wizara ya Urusi, ndege zisizo na rubani za Kimarekani hutumiwa kwa kupeleleza na uteuzi wa shabaha kwa silaha sahihi zinazotolewa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraini. Baada ya kukataa kwa muda mrefu kwa hofu ya kuchochea uhasama kati ya wiki za hivi karibuni, Marekani pamoja na nchi za Ulaya wameanza kuidhinisha chini ya masharti mashambulizi ya silaha za usahihi za magharibi kwenye ardhi ya Urusi kuharibu maeneo ya mifumo yanayotumiwa kushambulia Ukraini. Kule nchini India, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki na wanane kujeruhiwa katika uwanja wa ndege wa New Delhi. Mtu mmoja amefariki na wanane kujeruhiwa wakati paa la jengo jipya lililokuwa limekarabatiwa katika uwanja wa ndege wa New Delhi lilipoporomoka sehemu wakati wa mvua kubwa siku ya jana. Wazima moto wamesema watu wanane wamejeruhiwa, mtu mmoja amefariki. Shughuli za uokoaji zimekamilika. Amtugadi, mkurugenzi katika kikosi cha zimamoto huko Delhi, ameiambia shirika la habari la AFP. Kituo hicho ambacho kinatumika kwa safari za ndege za ndani pekee ni mojawapo ya miradi kadhaa iliyozinduliwa na Waziri Mkuu Modi mwezi Machi kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo. Safari zote za ndege zinazoondoka kwenye kituo hicho zimefutwa hadi siku ya leo. Mamlaka ya uwanja wa ndege imetangaza hilo kwa sababu mvua kubwa mapema siku ya jana, sehemu ya paa ilianguka mwendo wa saa 11 alfajiri, mamlaka ya uwanja wa ndege imesema katika taarifa yake. Makundi ya uokoaji yanafanya kazi ili kutoa msaada wote muhimu na msaada wa matibabu kwa walioathirika, imeongeza. New Delhi imekumbwa na mvua kubwa katika siku za hivi majuzi, huku msimu wa mvua ukifika katika mji mkuu wa India. Na Narendra Modi ametumia gharama nyingi katika suala la miundombinu, hasa kwa upanuzi wa uwanja mkubwa wa ndege wa India uliopewa jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Indira Gandhi. Lakini viwango vya usalama na ujenzi katika nchi kubwa zaidi ya Asia Kusini vinatia wasiwasi. Mwaka jana Zaidi ya wafanyakazi 40 walinaswa kwa takribani wiki 2 kabla ya kuokolewa baada ya mtaro wa barabara waliokuwa wakifanyia kazi kuporomoka katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo. Hata hivyo, mnamo mwezi Agosti 2023, karibu wafanyakazi zaidi ya 20 wanaofanya kazi kwenye daraja la reli linalojengwa juu ya bonde katika jimbo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo walifariki lilipoporomoka.